Beautiful Thursday kwenye Amplify Clouds FM.
Ni time ya paper number 3, I mean paper number 1.
Oh yeah.
Na tuko na mtu wa nyota 3. Vido Vidonga.
Niko hapa
Tukae kama watu.
Superstar Vido.
Yes sir.
na mastaa ndani ya nyumba.
Naam. Money maker Vido.
Bana, yote yangu.
Niendelee kutamka?
Tamka.
Okay. Swali langu moja kabla tujaenda kwa Vido Vidox.
Yeah.
Mshikaji wangu mmoja anauliza, mtu akivalishana pete na mtu inabidi ikae muda gani wafunge ndoa?
Yeah.
Maana siku hizi watu wanavalishwa pete wanakaa miaka 7 tu. Mtu amevalishwa pete tu for 7 years. What's going on, yeah?
Mchumba wangu kutoka 2002.
Mchumba wangu, yani how long is too long?
Ah, jamani. Da.
Hilo ndo swali. Yani ukivalishwa pete iwe siku ngapi au muda gani vitu vikamilike?
Kwa lugha rahisi hata msiovalishana pete ni ule uchumba, si ndio? Kwa sababu kuvalishana pete ndio uchumba au vitu vili tofauti.
Ile mtu yuko serious kabisa kashapeleka mahari kwenu kakuvalisha na pete. Yani hapo ndo inakuwa uchumba ni official kwamba huyu unamkot ni wa kwako. Kwa hiyo umemhold. Yani hata akija mwanaume mwingine anamuoneshea pete kwamba of course mimi sijafunga bado ndoa lakini nina mchumba wangu.
Yeah.
I am a fiance. So how long?
Sema hiyo nzuri hiyo. Una uhakika wa kuoa, unavisha pete kwanza unamtuliza.
Unaona mambo hayo, unachekesha akili za watu. I think pia ni akili za wanaume wengi.
Sio wengi. Inategemea.
Kwa hiyo hapo how long is too long? Yani mpaka ukivalisha pete ukae muda gani? We nawe uone hii pete bana, mimi ngoja. Ngoja niivue kwanza. When you're ready utanivalisha tena.
Sijajua tamaduni zinasemaje. Yaani zamani ilikuwa unaenda unamchumbia mtu afu utaratibu unakaa muda gani umuoe. Hiyo sijajua.
Swali zuri sana.
Kwa taratibu, kwa sababu unaweza kutokuwa una taratibu labda kwa sababu ukimchumbia kizamani zamani bado huna ruhusa kufanya naye chochote, si ndio? Mpaka umuoe, si ndio?
Yeah.
Hata leo ni bado unaruhusa kwamba tumeamua kuwa wewe.
Shortcut. Okay. Japo kwa nikizungumza kwa hichi kizazi cha sasa hivi, nafikiri tu tayari.
Yeah.
Cha kwanza ukishaenda, kwa sababu unavyoenda kujitambulisha ni una lengo la kuoa. So ukishaenda umeshakamilisha hizo taratibu, nafikiri taratibu za ndoa zinaweza kuanza muda wote unapokuwa tayari, kuanzia baada ya kuchumbia.
Okay.
Yaani kwa maana kwamba ushamchumbia, umehakikisha ni mchumba wako, anza kufanya taratibu za ndoa. Kama ni kuandaa magrupu ya kuchangisha, au kama hauchangishi unaanza kujipanga mwenyewe kutafuta budget, kama ni harusi, according na vile ndoa yako unavyoitaka, ili usimhold muda mrefu na yeye pia na wewe pia usikae muda mrefu, mkapata muda sahihi mkaingia ndani ya ndoa mkaanza familia. Kwa sababu kama utamchumbia na atakuwa anakaa kwao bado, au kule kwao wanamuona bado ni mtoto wao, inabidi ukamilishe taratibu ili waweze kukupa umchukue. Nafikiri humo tu. Yaani ukishachumbia haihitaji, sijui kama ni muda maalum. Kama ni mwaka ndo utajipanga kupata hela au ya kufanya ndoa.
Mwaka ni muda mrefu.
It depend na wewe sasa, upatikanaji wako wa kipato. Labda unaweza kusema kwa sababu nimechumbia Januari, ila nitafunga ndoa Disemba au nitafunga ndoa Januari ijayo. So pale mwanzo huyo ni mchakato mzima, umuoneshe binti ya watu kwamba wewe unachokifanya sasa ni mipango ya ndoa, kama ni kukusanya fedha, kama ni nini hivyo. Nafikiri hiyo ni sahihi zaidi. So namchumbia leo, mnakaa tena uchumba, mkija kufunga mnakuja kusema mnafanya anniversary ya miaka mingapi sasa?
Au kuna anniversary za uchumba.
Mchezo ni yani
Yaani unamweka mtu
Imetimia miaka 3 toka uvalishe pete ya uchumba.
toka, oh my God, it's my anniversary, it's 3 years. Alinivalisha pete hii. Please don't you dare.
Mimi naona ni kati ya mwaka na mwaka na nusu. Yeah.
Mwaka na mwaka na nusu.
Yes.
Sababu isizidi mwaka.
Kwa sababu inawezekana nimemvisha mtu pete ya uchumba, labda tumekutana miezi 3, 4, 5 ama 6 iliyopita. Hivi ni vitu ambavyo ni maamuzi makubwa sana ya maisha, unajua. Unachagua mtu ambaye unaenda kushare naye kitanda, chumba na kila kitu. Kwa hiyo na assume labda nimekutana na binti mrembo mkali, nikaona na vigezo vyangu wife material labda miezi 4 iliyopita. Obvious tukio la pete siwezi kulifanya au kulikamilisha ndani ya miezi 3 baada ya kukutana kwangu mimi.
Yeah.
Pengine pete naweza nikasema labda naweza nikakuvisha pete baada ya miezi 8, miezi 10, baada ya mwaka mmoja. Ushanielewa?
Sasa nikikuvisha pale ndio naweza nikaamua baada ya kukuvisha pete naweza nikaona okay fine, ngoja nikae tena hapa nijifunze. Baada ya kama miezi 6 baadaye au mwaka na nusu.
Nafunga ndoa.
Yes.
Kwa kifupi wewe hapo ukikutana na changamoto yoyote pale unaweza ukaahirisha kuoa.
Yes.
Si uchumba tu.
Okay.
Ni uchumba kwa sababu unajua pia ndio yeye ambacho tunazungumza.
Na mwanamke pia kukutana na mwanaume ambaye ni bora ukiwa kwenye uchumba na huyu wa kwako unaona kama ni anakuchumbia, basi unaweza pia vizuri tu.
Unarudisha pete.
Unarudisha pete.
Mapema.
Ila Frida wewe.
Frida wala Frida.
Kwa sababu kwani wewe utakuwa comfortable na mtu ameenda kuwa na mpenzi mwingine, pete yako amechukua? Si utataka pete yako, nipe pete yangu. Au vipi? Watu wananunuliana pete za diamond huku. Hela ni nyingi. Pete mtu amenunua milioni 100. Alafu unaenda kumpenda mtu mwingine. Would you like, kwa nini usinirudishie pete yangu nikaipone huko?
Yeah.
Hivi na gharama zinamata pia eh?
Mimi nimeona hiyo ndio sahihi. Na nimejaribu kugoogle hapa. Google inasema mara nyingi engagement zinadumu miezi 12 mpaka miezi 18. Yaani ndio hicho kipindi kwamba umemvisha pete mtu ndani ya mwaka mmoja au ndani ya mwaka mmoja na kama na nusu hivi. Alafu ndio unamuoa. Kwa hiyo ile pete ya uchumba anakuwa ameivaa kama mwaka na mwaka na nusu.
I think hiyo ndo inabidi iwe at least a level. Na najua kikanisa wanaweza wakakubali hadi miaka 2. I think so. Nishai kusikia mahali kuhusiana na kanisa inaweza ikakubaliwa hivyo, labda miezi 6 mpaka miaka 2 na nini. Lakini sasa ikizidi hapo, kwa ushauri wangu ni vema ukawa una mtu mwingine.
Ukawa na mtu mwingine.
Amini kwamba yani we mwanamke ambaye umechumbia, kwa sababu yeye ndo anakustopisha ili aendelee na vitu vyake, na wewe pia endelea na vyako,
Wewe mwanamke sasa au mwanaume? Ukiwa na pete umeirudisha.
hata ukiwa unayo. Yani miaka 6 7 ni mchumba tu. Hapana jamani, imefikia tu tujenge mjengo. Ndio mimi kuonyesha mchumba muda mrefu hivi. It's not working. No. I think kusema vya ukweli,
Na wengine wakishachumbia ndio wanazaa, umo wanazaa, yani maisha yanaendelea.
wanamaliza kila kitu, mnakuwa too comfortable, mnaishi pamoja, mnafanya nini. Sio mbaya, sijui kila mtu anakuwa na mipango yake na nini. Lakini uchumba mpaka umeshaamua kwamba tuchumbiane, kwani kulikuwa kuna haja gani ya kuwa mchumba wako? Si tungefanya tu vitu virahisi, tungeendelea tuna maisha yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nao kwamba boyfriend and girlfriend. Yaani kwa nini uni elevate alafu uniishie hapo katikati miaka 5 umeni elevate?
Yeah.
Yaani ulinisogeza mpaka nimekuwa fiance, kwa sababu unajua ukishakuwa mchumba means wazazi wanajua, familia zinajua na nini, lakini eti hatumalizi miaka 5, 10.
Yeah.
He, natafuta kitu gani?
Uvumilivu.
Tusiwe wavumilivu.
Labda anakupima.
Au mwingine unakuta hana gharama, yani mfano Frida.
Yaani unanipima miaka 5 na 10.
Mfano mimi naweza nikaa na sababu hii hapa.
We koma.
Kwenye miaka 5 naweza nikaa na sababu hii. Natamani harusi kubwa, natamani harusi nzuri. Lakini nilikuwa natarajia labda 2026 nitakuwa nimemake vizuri tuanze.
Twende kanisani kwenye kawaida tu tukafunge ndoa ya watu wachache, mimi na wewe tutakuja kufanya sherehe miaka ijayo.
Kuna watu wanatakaga matashtiti, anataka harusi yake akifunga akafunga harusi.
Tutaweza tukaifanya tukacelebrate baadaye miaka mingine. Inawezekana, unajua, na mchungaji au yoyote akaja akabariki. Inawezekana mmeshafunga ndoa, mkaja tu mnakuwa mna kama anniversary fulani, mbona zinafanyika?
Na nikikumbuka vizuri kuna harusi ya msanii mmoja iliwahi kuwa inapigwa danadana, yani sio kama danadana, ila tulivyokuwa tukiiulizia tunaambiwa tutafunga tu mwakani sijui hivi hivi, alafu haiwi. Moja sababu akasema nataka tufanye kitu kizuri. Kwa hiyo tunajipa muda, ila walikuwa tayari washachumbiana. Kwa hiyo tunajipa muda, tukija tukifanya shughuli au tunasema ndoa inakuwa ndoa haswa, dunia nzima mnaiona ni ndoa. Wao walikuwa na sababu hiyo na wakaelewana.
Inategemea pia na maelewano ya watu, lakini mimi sidhani kama ikikaa miaka mingi hivyo ni jambo zuri. Yaani mpaka mnakuja kuingia kwenye ndoa, yani kwa sababu I think ndoa ni kitu exciting, na sijui kwa wanaume kama na nyie mna feel hivyo hivyo, lakini sisi kwa watoto wa kike kama toka tunakuwa tunaambiwa namna gani ni muhimu kuolewa.
Yeah.
Yeah, mimi nilikuwa na uwezo wa kuosha chombo haraka haraka nikakimbia kwenda kucheza, nikaulizwa utaolewa na nani chombo sahani na mafuta hivi. So it's something that tunaandaliwa kuwa hivyo, so it should be special, si ndio?
Yeah, nakuelewa.
Na kwenye huo special basi usiniweke muda mrefu. Kama ni time, let's just do it. Kama yani, na uspecial haimaanishi kwamba leo ni harusi kubwa, inaweza tu ikawa harusi ya watu wachache na ikawa nzuri.
Kwanza mi that's the dream wedding. Yani sina ndoto ya liharusi likubwa. Kwenda kukaa pale mnanishangaa. What? No. Sijui unaelewa. Yani just some simple stuff.
Siku hizi kumekuwa kuna mchanganyiko, kuna kuvisha pete na kujitambulishwa nyumbani, yani kulipa mahali. Na imeonekana ni vitu vile ambavyo vinakinzana sana.
Naona vinafanyika sana wakati mmoja.
Yani mimi natamani nikakuvishe pete Paris, lakini wazazi wako Sanya. Wazazi ili watambue au wazazi wako watambue, inabidi twende Sanya. Ilitokea kwa Billnass, alimvisha pete Nandy huko Paris kama sikosei, wakaja ikakataliwaga ile kwa sababu hawakuwa wameenda nyumbani. Nyumbani walitaka watambue kimila kwanza, sisi ukimchumbia mwanetu anachumbiwa kwa staili hii, alafu ukitoka hapa ndo mkavishane pete.
Yeah.
Sasa sijajua siku hizi tamaduni hizo ziko bado tu ndo vile tukishavishana Paris tumemaliza.
Kwa nyingi kwa washikaji wangu wengi ambao wameona mfungafunga ndoa hivi karibuni au wanaelekea kufunga ndoa, nimeona tumekaribishwa vizuri zaidi kwenye mahari na hapo hapo akawa amemvalisha pete.
Yeah.
Lakini I think ukishatoa mahari ukaenda kumvalisha pete anytime, yani sidhani kama kuna ulazima unapotoa mahari umvalishe pete hapo hapo.
Okay.
Sasa ile maana ya surprises inapotea. Mimi nataka nikusurprise kwamba nakuoa,
Si unaweza ukananili mahari alafu ukaenda kunisurprise huko na pete.
au twende nikakusurprise huko afu nirudi sasa kuja kujitambulisha. Ila wazazi watakotukia kama wamekutana nalo hao.
Ila kweli.
Sababu inataka iwe surprise, tuko sehemu tunakula au tumesafiri wenyewe. Alafu mimi ndo napiga goti pale ili kukufanya kweli uko serious, alafu ndo nirudi kwa sababu nikianza kwa wazazi nikija ile utaona si unaijua hii.
I want to marry you. Sema kwenye surprise muwe mnaangalia sana, mna uhakika na wao wanawake wanawapenda kiwango gani pia, ili msurprise mbele za watu.
Yeah.
Me, I would suggest surprise mtu mkiwa wawili tu, kitakachoruka na kiruke, lakini mbele za watu wengi, I don't risk.
Okay. Yeah.
Au unampa mtu wakati mgumu anaogopa kukataa mbele za watu, kumbe hataki. Akirudi huko vita vibaya mno.
Yeah. Hatari. Kwa kweli tuna changamoto nyingi.
Sana.
Imefikia tu tuna changamoto nyingi.
La msingi tusitoke, yani tubaki mle mle kwenye misingi yetu ambayo ndo tulikuwa tukaiona. Kama wazazi wao walikulea kwenye mazingira ambayo kama umepata mchumba inabidi wao wamfahamu kwanza, basi wafahamishe kwanza ndo uje public. Ukija huku public ukitupostia postia, kesho kesho kutwa tunakuona muhuni.
Kuna watu wengine lakini nimeona pia watu wanafanya hizi. Sijui kama mimi kwetu najua wazazi wangu hawezi kufurahishwa na hicho kitu. Babako, yani mzazi wako anaweza akawa comfortable au familia yako kuwa comfortable kwamba umempeleka binti nyumbani pale, umemtambulisha, hamjavalishana pete, hamna mahari, hamna nini, umemtambulisha tu ni mpenzi wangu. Unaweza unaona siku hizi maisha yapo. Lakini do you think it's okay?
Sidhani kama unaweza kumtambulisha mpenzi. Ibaki rafiki. Mimi ni rafiki yangu wa karibu, kwa siku nyingine hata mkinitafuta au ikitokea lolote.
Sasa hapo sio umemaliza kabisa.
Hapo wazazi si watu wazima na wenyewe wamekutangulia.
Lakini yani kama nataka uhuru wa design hiyo, kwa sababu kidogo wanaweza wakaelewa mimi bado, ila baba namwangalia bado nitamleta. Kuna lugha fulani unaweza kuongea na wazazi wakakuelewa kwamba bado ni rafiki yangu, ila namwangalia bado, nitawatambulisha rasmi hivi karibuni.
Mara nyingi nimeona wengine huwa wanafanya hawa, mimi na girlfriend nimempata, simpeleki kwa baba na mama. Naweza nikampeleka kwa mama peke yake.
Yes.
Kama sijafikia level ya kumvisha pete, naweza nikampeleka kwa mama peke yake.
Yeah.
Sio nyumbani actually, naweza nikakutanisha sehemu, mama akamjua, at least akawa aware.
Na wamama waelewa sana kuliko wazee.
Ikifika ya mshua sasa kwamba bana ile bana umeshajipa yote asilimia zote, hata unataka labda kumvisha pete, ndio unaweza ukampeleka kwa mshua nini, unamuonyesha baada hapo hivi inakuwa rasmi hivyo fresh.
Kabisa.
Lakini nimeona kuna watu wengine sana ambao ni utakuta mama mkwe na binti hajavishwa pete bado, lakini mama mkwe tayari ameshakutana na mume mtarajiwa, wameshabadilishana namba na wanawasiliana mara moja moja na anatambua uwepo wake. Kwa hiyo hata ikitokea labda binti ametaka kusafiri na jamaa yake, mama anakuwa anajua kwamba binti yake yuko na nani.
Sure.
Yeah.
Sema wazazi wa hivyo wana changamoto moja. Hao wanawajuaga wapenzi wengi sana watoto wao.
Kweli?
Kama ni mtoto ambao unapenda kwenda hivyo, kwa sababu wewe matarajio yako ni kumuoa yule, si ndio?
Kama
Yes, ndio.
Kwa mpaka unamkaribisha kwa mama ni hivyo, lakini baadaye akizingua, si unapiga chini unamwambia mama bana yule bana mieyusho. Alafu kimpata mwingine na yenyewe matarajio ni yale yale, kwa utaenda. Kwa mpaka inafika point mama naye anakuambia sasa huyu uoe.
Mimi kweli mimi hapa na rafiki yangu wa kiume ambayo tuko karibu sana kwenye kiwango cha kwamba tusha, yani kwao napajua vizuri, kwetu anapajua vizuri. Sio sina mahusiano naye. Lakini we are that, na sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Na haujawahi kuwa na mahusiano?
Na sijawahi kuwa na mahusiano naye. Let me make it clear. Tusitafute matatizo ya mawifi. Lakini I remember kuna convo moja kwa sababu ya, I don't know, sijui ilikuwa ni kwenye msiba au kitu kama hicho, tumeenda wote kwa sababu tuko karibu sana.
Yeah.
Haiwezekani mimi nikawa na tatizo yeye labda asiwepo pale kwenye hiyo issue ya tatizo. Mamangu mkubwa akauliza, kwani hivi kijana ameshalitoka hapa nyumbani na Frida? Yaani alivyoiuliza hiyo kwa sababu aliona mbona hii imekuwa huu karibu, yani mpaka amekuja na ameshamuona mara nyingi.
Ukaribu.
Kwa hiyo kwenye akili zake akahisi labda sijui ni mpenzi au nini. Kwani ameshalitoka hapa nyumbani, mbona hatukuambiana hizo? Hii ilikuwaje? Wakamwambia hapana, huyo ni rafiki yake tu. Akaguna ile ya Kichaga, yes surua. Kwa hiyo yani akuielewa. So mimi I think kwangu ni mpaka labda iwe ready kabisa, yani sio rahisi tu kwenda kumtambulisha hivi kikawaida kawaida ikawa imekaa sawa.
Okay. Basi sawa, nadhani uko sahihi pia kwa mtazamo wako.
Tunakuja kuwa na watoto, tunakutana na nani wake huko juu kwa juu tu. Niko zako club afu ndo baba mkwe unamwona kijana yuko hapo na fresh tu.
Michezo na pambo.
Ila utubaki kwenye zile tamaduni zetu, yani kwenye zile taratibu. Yani haitaki kuwa kitamaduni sana kwa sababu dunia nayo inakimbia, lakini taratibu za kuheshimu wazazi, haswa mimi natamani sana sana watu wanaoposti wapenzi mitandaoni, status, na familia zao hazijui na familia zao zinaona, naonaga haijakaa kiheshima kwa mtazamo wangu.
Inabadilika of course.
Sio kwamba hamko sahihi, mko sahihi, lakini kama unajua baba yako au mama yako anaona status zako, wewe huko umeenda umemtupia mtu mnakopa kidogo sijui, lakini at least ukifika kwenye, unaweza kutuonesha sisi waje ni sawa, labda unataka tu ile kumtengenezea usalama mtu wako.
Inakuwa kweleje? Hata hivyo sasa ukishaweka mitandaoni, hata kama babako ataona kwenye status, anaweza akaona kwa mtu mwingine. Yaani mitandao ina vitu vingi.
Anaweza aka screenshotiwa, unaona mwanao huyu?
Huyu ndo sio nzuri.
Yani tusitoke sana, tusiwe too much sana.
Okay.
Jamani, kwenye ile issue ya uchumba msikae muda mrefu sana. Miaka 10 sio uchumba.
Hata miaka 3 sio uchumba.
Of course, sio uchumba.
Mwaka na nusu labda.
Na kibongobongo ukikaa na mtu baada ya miezi 6 ameshakuoa, si ndio? Ukiwa unakaa naye ndani kisheria.
Kisheria, taratibu.
Kama ndo hivyo basi inatakiwa hata isifike hiyo tu miezi 6 hapo hapo tufunge ndoa tumalize. Yaani wakati unanivalisha pete tu tushajiandaa kwamba tunafunga ndoa tarehe fulani mwezi fulani.
Noma sana.
Naam.
Hii ni official countdown ya Amplifier, kusanyiko la Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox unakutanishwa nalo hapa 10 mpaka 12 jioni, Monday to Friday. Yeah? Page number 1 coming up next.